Kila mmoja amekuwa macho sana na kile kinachoendelea Unguja kwa sasa, mkoa wa Kusini, kwenye tamasha la Kizimkazi. Watu wengi wako safarini Zanzibar, wengine wakiufanya kuwa mtoko, marafiki wakialikana, taasisi mbalimbali zikienda kufanya maonesho na burudani za kutosha, zote zikihamia Kizimkazi. Ni tamasha linalofana hasa ambalo kila mmoja hataki kulikosa, Kizimkazi Festival. Lakini unajua asili ya tamasha hili kubwa kwa sasa Tanzania? Ni azime sikio lako. Tamasha la Kizimkazi lilianza mwaka 2015 mara baada tu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipochaguliwa kuwa mgombea mwenza wa nafasi ya urais kwa mgombea wake hayati Rais Dr. John Magufuli. Wakati huo wananchi wa Kizimkazi, mahali alipozaliwa ndugu Samia, waliamua kufanya tamasha la kumuaga kama mbunge na kumtakia mema katika majukumu yake ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2016 wakaamua kufanya tena tamasha hili, safari hii wakilipa jina na kuliita Samia Day.
Mwaka 2016 ikatengenezwa sherehe lakini sherehe hiyo sasa ikapewa jina Samia Day. Tunaona ikapewa Samia jina la Samia Day na mgeni rasmi akawa yeye,
jina la mtoto wao wa nyumbani, na yeye mwenyewe kuwa muasisi wa tamasha hilo. Mwaka 2017 likabadilishwa jina na kuwa Kizimkazi Day.
Yeye katika nasaha zake sasa, hii siku isiitwe Samia Day, hii ni siku si yangu mie, ni siku ya watu wa Kizimkazi. Kwa hivyo ilipofika 2017 ndo likaanza neno jina Kizimkazi Day,
lengo kubwa likiwa ni kumpongeza kuwa mwanamke wa kwanza makamu wa rais wa Tanzania, tena kutoka kwenye ardhi yao, kijijini kwao, lengo likiwa ni kutoa fursa kwa watu wa Kizimkazi na Unguja kwa ujumla wake kufurahi na watu wake wa nyumbani, lakini pia kukaa nao pamoja na kuwaeleza mambo mbalimbali yaliyotekelezwa na serikali. Tamasha liliendelea mpaka ilipofika mwaka 2020 lilipobadilishwa jina na kuitwa Kizimkazi Festival kwa malengo ya kutambulika kimataifa, jina linalotambulika na kutumika mpaka sasa. Kizimkazi ni kijiji kilichopo kusini Unguja, eneo maarufu lenye historia za kale lililo na majengo yaliyojengwa yapata miaka 100 iliyopita. Eneo hili lina uwepo wa shehia mbili, yaani Kizimkazi Mkunguni na Kizimkazi Dimbani. Ndilo eneo hili unaloweza kuwaona dolphins kwa karibu zaidi, eneo lenye utalii mkubwa visiwani Zanzibar. Tamasha la Kizimkazi ni tamasha lililoleta mabadiliko makubwa ya maendeleo ya eneo la Kizimkazi kwa kuchochea shughuli za biashara na uwekezaji, kiasi cha taasisi mbalimbali za kifedha na kijamii kuguswa na kufanya miradi mbalimbali huko, kufanya maonesho ya utamaduni, utalii, michezo na burudani. Kwa sasa kila mmoja anapaona Kizimkazi ni nyumbani. Nafikiri utakuwa umepata kitu.